Ladies and gentlemen, welcome to Rogers Kakasungura. It is a Friday when Baba has spoken in a loud voice and said next week maandamano tunaanza Wednesday, tunafanya Tuesday, tunafanya Thursday na Friday. 3 days. Kwa hivyo Wakenya jipange for a holiday. Utakuwa unafanya kazi only Monday and Tuesday. The rest is a holiday until next Monday. Oh God, this is the Kenya we wanted, and finally God has answered our prayer. Next week, maandamano Wednesday, Thursday na Friday. Kwa hivyo holiday inaanza Wednesday, inaisha Sunday. So utakuwa na holidays ngapi? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tutakuwa na siku 5 za kupumzika. Tunafanya kazi siku 2, Monday, Tuesday, watu wanaenda nyumbani, tunakutana tena Monday, Tuesday, watu wanaenda nyumbani, hivyo tu mpaka Zakayo akutana na Yesu. Kaka, kabla niingie kwa siasa, na najua kwamba America has finally spoken to the ongoing protests in Kenya. Na wale mnanifuata, I'm going to remind you what I spoke. Watu wa Nyabondo in Kisumu, I have received some disturbing news. Mnakumbuka kuna story nilifanya huko Nyabondo ya watoto ambao walikuwa abandoned na wazazi wao. Mama yao alitoroka miaka mingi sana iliyopita, na baba pia akakuja akatoroka. Nimepigiwa simu nikaambiwa, kaka, wale watoto wanalala njaa, chakula tuliwapelekea imeisha. So I don't know what we can do. I'm pleading with you if we can support those kids. Niliambiwa walirudi ile shule ya primary iko huko karibu. Meanwhile, as we look for a long last, tunaendelea kupiga, tunaendelea, we are consulting to find a long lasting solution, tuone kama watatolewa pale wapelekwe boarding school. We are still pondering, we are looking for good sponsors so that hao watoto wapate mahali pa kukaa maisha yao yote. But for now, nimeambiwa wako njaa, chakula tulichowapelekea wamemaliza. Na kaka, wale watoto wasipopata chakula wanaweza uliwa, kwa sababu wanaenda kuiba, kwa sababu chakula inachoma njaa inachoma sana tumbo. So those kids wanaweza enda kuiba wauliwe. So I'm requesting mashabiki wangu, tafadhali mnaonisikiliza, wengine mmekuwa mkiniuliza about the update ya hao watoto. Nimeamua niwaambie leo wako njaa and they are asking for food. I'm asking for your donations. You can donate cash, you can donate physical food. Kama uko na chakula tunaweza kuja mahali huko tubebe, ama tuone vile tutafanya. Kindly, tunahitaji chakula tafadhali. If you are giving cash, my MPESA number is down here. Tuma kile kidogo utatuma, tuwanunulie kama ni mahindi, tuwanunulie kama ni ile chakula ambayo itadumu ili waendelee kusonga, wasienda kuiba, wakiuliwa tena tutalia. So let's support them so that wapate chakula. Nilipigiwa simu na yule kijana alitupeleka pale, yule mwandishi mwingine wa habari, kaniambia, kaka, nimetoka Kisumu, nimefika nyumbani na nikapata watoto wanalia njaa, chakula tuliwapelekea imeisha, tafadhali tuwasaidie. Nirudi katika siasa. Nimekuwa nikingoja sana. I have been eagerly waiting to see what America will say about the ongoing use of excessive force to peaceful protesters. I've been waiting to see. Na unajua, kulingana na vyombo vya habari vile nilisema, Ruto ni mtoto wa Amerika. Yaani Amerika ndio inalea William Ruto kama rais. Na sasa wakati baba anakurekebisha lazima utasikiza. When your father speaks, you sit and listen. America have spoken. And I want to read for you before I comment. I want to read for you a statement from the United Nations Human Rights Office of the Human Rights Commission. Comment by the UN Human Rights Office spokesperson Jeremy Lawrence On Kenya protests. Geneva, 14th July 2023. The UN Human Rights Office is very concerned by the widespread violence and allegations of unnecessary or disproportionate use of force. Nataka kama wewe ni Mkenya, nataka usikilize hii. I want you to listen to this. Mnakumbuka nikifanya headline kwamba America rejects Ruto, America what? Ndugu, kama unanifuata na unakumbuka vizuri, I am not a prophet, but surely I want to remind you, my words are coming to pass. Yes. Maandamano ya kwanza mnakumbuka yale Raila alianza. America didn't comment. Some of the American representatives in Kenya endorsed and backed William Ruto's actions against the Azimio. Now listen, nataka nikusomee hii statement na usikize kizungu vizuri. The UN Human Rights Office is very concerned by the widespread violence and allegations of unnecessary or disproportionate use of force, including the use of firearms by police during protests in Kenya. Reports say up to 23 people have been killed and dozens injured in demonstrations in the past week. We call for prompt, thorough, independent, and transparent investigations into the deaths and injuries. Those responsible must be held to account. Effective measure to prevent further death and injuries must be adopted. Hawa wanaambia Ruto. Sijui kama unasikiza hii press statement. These guys are addressing William Ruto and his government. America is addressing William Ruto and his government. America is addressing Gachagua. America is addressing Kindiki. Mumesikia watu wakisema wabunge ati piga hao watu marisasi. Ndugu, yale maisha yako hapa mbele, ukifikishwa ICC, you will carry your individual cross. Musishangae ni kwa nini Ruto anapanga safari wakati maandamano yapo Kenya. Na nimesikia amepanga safari next week, hatakuwa hapa nchini Kenya. Hamujui ni kwa nini? Nyinyi hamuelewi. Yeye alionja asali ya huko. Oh, haya, sikiza. In light of calls for further protests next week, we call on the authorities to ensure the right to peaceful assembly as guaranteed by the Kenyan Constitution and international human rights law. The policing of protests must seek to facilitate peaceful assemblies, and any use of force must be guided by the principles of legality, necessity, proportionality, and non-discrimination. Firearms should never, underline the word Never. America sasa inaongea. Shh. Nyamaza. Tulia bwana. America is speaking. Listen. Wale mnapiga kelele kwa nyumba, nyamaza. America is talking here. There are people watching me right now in the house with kids. Listen. America is addressing William Ruto and his government. America is talking here. America ikiongea tunanyamaza kwa sababu ni baba ya Ruto. Sikia. Sikia. Firearms should never be used to disperse protests. Never. Never. Risasi haifai kusikika katika maandamano. Kuanzia next week Wednesday, America imesema risasi haifai kusikika hata kidogo kwa maandamano. Sio Raila amesema, sio Kalonzo amesema, sio Martha Karua amesema, sio Kaka amesema. It's the United Nations Human Rights. Sio sisi tumesema, hawa ni wazungu wanaongea. We appealed for calm and encourage on open dialogue to address social, economic and political grievances with the aim of identifying long-lasting solutions in the interest of all Kenyans, and the statement ends. Full stop. Ladies and gentlemen, Kenya, we have a constitution. But above all, we have international laws that govern countries. Kenya being among one of those countries. So we are not above the law. Some people can be above the Kenyan law, but you can never be above the international law. You can never. Wale wabunge mnasema piga hao watu risasi. Let me warn you politely. You will carry your own cross. Should this situation which we are in right now take an international approach, ndugu, you are in trouble. You are in trouble. Nimeona mbunge wa Nakuru Arama akisema watu wapigwe risasi. Nimeona mbunge wa Kuria akisema hao watu wapigwe risasi. Let me warn you, ladies and gentlemen. Internet, we are in a dispensation of internet. Unaweza ona hakuna mtu wa media hapo na uongee ujinga, kumbe kuna simu ina record. Usidanganywe ati hakuna mtu ya media, you start spewing diarrhea. Ladies and gentlemen, there could be someone recording something. You will individually carry your own cross. Msiseme kaka sikuambia. America has spoken in a language that each and every citizen of this republic understands. Kaka, I have nothing to add. UN wamesema Wednesday, Thursday and Friday kusisikike mlipuko wowote wa risasi katika maandamano ya Raila Odinga. Period. Who am I to say no? God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.